Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Swala la Feisal Salum na Yanga pamoja na kamati ya hadhi na wachezaji kwa upande wa TFF linazidi kuzua sura mpya katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba jana tarehe 6 ya mwezi wa kwanza 2023 ilikuwa ni siku rasmi ambapo timu uongozi wa Yanga pamoja na wanasheria upande wa Feisal na wanasheria upande wa Yanga na mchezaji mwenyewe na kamati yenyewe walikaa takriban dakika kadhaa zinazodaiwa kuwa ni dakika 40 kwa ajili ya kujadili swala hilo la kimgogoro, swala ambalo linadaiwa kwamba Yanga ndio walilifikisha katika kamati hiyo swala la mchezaji kutaka kuvunja mkataba kinyume na sheria kulingana na kanuni zilizopo. Yes, ni jambo kubwa na shauri ndivyo linavyosikilizwa. Na usisahau kwamba shauri hilo lishasikilizwa katika kamati hiyo ya hadhi na wachezaji, na kamati hiyo itatoa majibu kwamba upande wa Yanga umeshinda au upande wa Feisal. Yaani usisahau kwamba hii ni kesi baina ya mchezaji na waajiri wake. Kwa hiyo upande unaoshinda basi huo ndio utakaoibuka kidedea na ndio utakao kuwa halali kwa ajili ya kile kinachotakiwa kuwa. Kama Feisal akishinda basi moja kwa moja mkataba wake utakuwa umevunjika na atakwenda anakopataka. Lakini kama ikiwa Feisal ameshindwa basi Yanga ndio atakuwa ameshinda. Hapo Feisal atapaswa arejee Yanga, na hapo huenda kuna adhabu ambazo anaweza akapewa kulingana na swala hili ambalo huenda linaweza ikawa imewapotezea muda kwa namna moja au nyingine, au zile baadhi ya michezo ambazo amezikosa kimakusudi mazima. Yani kama Yanga wakiwa wameshinda. Unajua mchezaji ambaye amegoma kuendelea na timu kumrejesha kikosini sio jambo dogo. Kwanza morali anakuwa hana tena, hana mapenzi tena na timu, japo mpira ndio sehemu yake ya maisha, lakini kuna morali fulani inakuwa imeshuka. Lakini pia na kwa wachezaji wengine kuna hali fulani hivi ya kuwakatisha tamaa, japo mchezaji anapambania maslahi yake na timu inapambania sheria na kanuni zizingatiwe. Ndio jambo kubwa ambalo linaweza likazungumzika kwa sasa katika mitandao. Lakini swala hili limeweza kuibua gumzo katika mitandao mara baada ya kamati jana kumalizana na swala hili, lakini wakashindwa kutoa majibu hadi sasa. Baadhi ya wadau wa michezo wamelizungumzia swala hili kwa kina, huku wakidai kwamba wapo wanasiasa ambao wanataka kuliingilia dili hili. Yaani swala hili kuna wanasiasa wanataka kulitumia nguvu ili iweze kutatuliwa na wanufaike kwa upande wao. Yaani inaonekana wanasiasa ni wa upande fulani. Sijajua ni wa upande wa Feisal au ni wa upande wa Yanga ambao wanaanikiza kamati ile itoe majibu ambayo yatawaridhisha wao, sio haki. Basi na wadau hao wa michezo, wachambuzi wamelielezea hili kwa kina. Basi nami nitapita na chambuzi zote ujue kinachoendelea. Anaitwa Saleh Jembe Facts, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Global TV au Global Media. Kaposti picha Feisal Toto ambayo ni mashabiki wa Yanga wakati wakimwanikiza na upendo waliokuwa nao juu yake na kile kiwango alichokuwa anaonyesha huyu the Zanzibar Finest. Chini katika ujumbe anasema hivi: wanasiasa acheni kamati itende haki, msishadadie dhulma. Taarifa zinasema kiungo Feisal Salum aliyeweka msimamo wa kuwa hayuko tayari kurejea Yanga kwa kile alichoamini ni dharau na kutokupewa thamani. Akasisitiza tu tayari hata kutokucheza mpira iwe kwa kufungiwa au vinginevyo, lakini asirudi. Sasa inadaiwa Feisal ameweka ngumu, hataki kurudi Yanga, huenda hata aache kucheza mpira, lakini hayuko tayari kurejea ndani ya timu ya Young African. Akaendelea tena kwa kusema hivi: tusijikite kwenye kulaumu kokote Yanga au Feisal, lakini tutambue Fei ni kijana anajitambua kwa kuwa anapigania maisha yake. Yanga nao walimlea kwa muda waliokuwa naye, lakini muhimu ni haki katika hili. Kamati imekaa na majibu yalipatikana jana. Sijui kwa nini hayakutangazwa. Vizuri sana ikawa haki na ushauri kwa viongozi wa kisiasa ambao wanapenda mpira na klabu zao wakae kando na waiache kamati ifanye kazi yake sahihi, ili mwisho wasiwe na hisia za kulazimishwa au kushawishiwa au vinginevyo. Hakuna haja ya kwao kupiga simu wakioji matokeo au kutaka yawe upande fulani. Hili ni suala la kisheria, lina njia zake sahihi. Haki itatenda.
Kwamba haki itendeke kwa mujibu wa maswala ya majibu, kwamba haki itendeke kwa mujibu wa maswali na majibu kikaoni. Pia kwa heshima ya kamati mpira hata shirikisho la soka, kwamba haki ipo bila ya shinikizo la matajiri au wanasiasa. Hashtag I am Saleh Jembe. So inadaiwa kuna watu wenye pesa ambao wanaishawishi kamati ifanye maamuzi ambayo wanataka wao, huenda watatoa pesa na vinginevyo. Nadhani hapo utakuwa umeshaanza kuelewa swala hili limefikia pabaya kwa kiwango gani. Jemedari Saidi alianza kwa kumpongeza Wallace Karia ambaye amechaguliwa kwa muhula mwingine tena kuwa rais wa CECAFA. Yes, Wallace Karia amechaguliwa tena kuwa rais wa CECAFA. Nadhani tunafahamu hilo. Lakini pia hakuisha hapo, akarudi tena na jambo lingine. Hapa anasema hivi: wajumbe wa kamati bakini. Sasa huyu ni Jemedari Saidi, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo upande wa E-Digital. Yeye anasema hivi: wajumbe wa kamati bakini na maamuzi yenu hadi asubuhi kama mlivyokubaliana. Hakuna siri kwenye mpira, kila kinachoendelea na hayo masimu mnaopigiwa yanajulikana. Viongozi waacheni wajumbe watende haki bila ya kuwa influenced, tusogeze mpira wetu. Mkimaliza kuongea nao wanasema yote. Na chini katika ujumbe tena Jemedari Saidi anasema hivi: simu za usiku alizokuwa anapigiwa mchezaji zimehamia kwa wajumbe. Wajumbe kuweni makini, mpira humu hakuna siri, kwamba humu mpirani hakuna siri tena. Kama hivi manane ya usiku tunapata taarifa za uhakika kuwahusu, kuweni makini, simamieni haki bila kuoneana au kupendeleana upande wowote. Mpira wa nchi hii unawategemea sana sana. Bin Kazmar Mtipa, the voice of voiceless. So inadaiwa kuna watu wanapiga simu usiku wa manane wakianikiza matokeo yawe na upendeleo upande fulani. Jemedari Saidi akuisha hapo, yani Bin Kazumari huyu wa moto kweli kweli. Kaendelea tena anasema hivi, ameweka caption mbili, naanza na kwanza. Feitoto updates, maneno mengi yanaendelea. Ukweli ni kwamba kamati inakutana kuziangalia hoja za pande zote mbili kisheria ili kutoa hukumu. Ngoma mbichi, hakuna upande una uhakika na lolote, ndio maana kila mmoja anataja CAS, CAS, hii ni mahakama ya usuluhishi wa kimataifa, kama suluhisho. Pamoja na yote bado kamati inaaminika, kazi kwao. Sasa wanasema watu wasije wakatoa maamuzi kwa kupendelea upande fulani. Akaendelea kwa caption nyingine ndefu kwa kusema hivi: kila mmoja anafuatilia jambo hili kwa ukaribu sana. Kadri unavyofuatilia ndivyo unavyokutana na mambo mengi yanalolizunguka. Bahati mbaya watu wengi kwenye mpira hatujui kutunza siri. Tunataka kuisema kwa walio karibu yetu ili baadaye tupate utambuzi kwamba fulani aliniambia. Tunajikuta tunayasema hata ambayo tuliambiwa usimwambie mtu, hii ni mimi na wewe tu. Hata ukimpa mtu kitu wa kwenye mpira ukasema ni siri, ujue hapo hakuna siri. Dakika chache utaulizwa kuhusu hicho kitu. Ushahidi ni pale kwenye jambo hili la Feitoto, kila mmoja alikuwa anajinasibu kuongea na mchezaji na kuja kusema mtandaoni kwamba nimeongea na yeye, yamekwisha, anarudi kambini, nishaongea naye, nimemaliza tatizo lake na nimeongea naye, etc etc etc. Kwa hiyo hivi ndivyo watu wa mpira tulivyo. Kama kuongea na mchezaji ambaye kila siku tulikuwa tunaongea naye ilikuwa ni jambo la kujinasibisha nalo, je, mambo mengine? Watu wa mpira hatuna siri, chonde chonde, kuweni makini. Bin Kazumari Mtipa, the voice of voices. Farhan JR akaja kucomment kwa kuandika vifaza, mbona kama ngoma sasa hivi umeiweka kati, yani ni 50-50. Swala la Feisal linaibua mjadala. Unahisi ni kweli wapo watu wanaoanikiza Feisal arudishwe Yanga kwa nguvu, japo Feisal amekaa na hataki kurudi Yanga? Unahisi mambo haya yana ukweli upi? Nimepita kwa wachambuzi wote ambao wamelizungumzia hili ili kujua ni kipi kinachoendelea, ukweli uko wapi? Tujiulize kidogo. Kwa andiko la Saleh Jembe Facts, inadaiwa kwamba Feisal amegoma kurejea Yanga. Amesema hata kama Yanga wataishinda kesi hii au shauri hili ambalo limefikishwa katika kamati ya hadhi na wachezaji la TFF, Feisal amegoma kwamba harudi Yanga na hayuko tayari kucheza Yanga, bora aache mpira kabisa, lakini hayuko tayari kurudi Yanga, maana anaona ni kama wameshindwa kumpa thamani inayostahili na ndio maana amehitaji mafao zaidi, huku ikidaiwa kwamba mshahara wake umekuwa mdogo ukilinganisha na watu wengine ambao katika upambanaji wake umekuwa ni mkubwa, yani amesaidia timu kuliko wengine, lakini mshahara wake ni mdogo. Lakini huku wengine wakadai kwamba Kuna baadhi ya viongozi na watu wenye pesa zao wanaanikiza kamati iweze kutoa maamuzi ambayo yanaegamia upande mmoja, na simu zimepigwa usiku wa kuamkia leo. Sasa ndio jambo kubwa ambalo limeibuka katika mitandao. Swala hili wewe unalichukuliaje na unahisi ni upande upi utashinda? Feisal aliyevunja mkataba au Yanga ambao wanadai mkataba umevunjwa kinyume na taratibu na kanuni na sheria zilizowekwa na soka? Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao. Asante.